Tukiachana na habari hiyo, tuangazie taarifa nyingine kutoka kaunti ya Bungoma ambapo muungano wa wafanyikazi katika serikali ya kaunti ya Bungoma umetishia kushiriki maandamano ya amani kwa kile kimetajwa kama ufisadi unaendelea kuizingira tu, hayo tu yakiwa ni madai ambayo wanasema kuwa imeendelea kuzingira afisi ya katibu wa kaunti kufuatia masuala yanayojikita katika uajiri na kupandishwa kwa madaraja kwa wafanyikazi wa kaunti, kama anavyotuarifu Alex Wekesa.
Kulingana na mwenyekiti wa muungano huo Kennedy Wekunda, kabla ya mfanyikazi wa kaunti kupandishwa daraja lazima apeane hongo kwa maafisa husika, akisema jambo hilo linazidi kuwa kero kwao, akitoa changamoto kwa katibu wa kaunti kujitokeza na kutatua swala hilo kwa haraka kabla ya hatua mwafaka kuchukuliwa.
Ile management kiti imechukua ni kuingia siasa ya wafanyikazi, ambapo wafanyikazi ukiitisha promotion lazima upeane pesa ndio promote. Na hiyo tumechoka. Mimi naambia county secretary, kuna watu kwa ofisi yako, na vile wafanyikazi wamechoka, tutakuja kufunga hiyo mlango na tutakupeleka kotini. Tunataka wafanyikazi wapate promotion, wafanyikazi wapate training, wafanyakazi wapewe muda ya kupumzika. Na msika ikichoka, wote tutaweka kalamu zetu chini na tutaingia barabara.
Kwa upande wake, naibu mwenyekiti wa muungano huo ambaye pia ni mwenyekiti wa kitaifa wa muungano wa watu wanaoishi na changamoto za kimaumbile, Bernard Barasa Ndoto, amemtaka gavana Kennedy Lusaka kuitikia kilio chao na kuajiri mmoja wa walemavu katika nafasi ya afisa mkuu iliyotangazwa na ambapo mahojiano ya waliotuma maombi ya kuchukua nafasi hiyo yakiendelea.
Kwa hivyo tunaomba management ya Bungoma County muangalie wafanyakazi. Leo hii tukitaka promotion tuko na budget inakuja 2024 2025. Wafanyakazi wamekaa kwa makompyuta, wamefanya kila kitu. Kesho promotion ikifika, pesa wakiweka, utasikia imeenda pesa kwa mambo ya scholarship. Na hiyo ni pesa ya wafanyakazi promotion. Utasikia sijui tumekuwa na wafanyakazi wapi, kazi imepatikana, hiyo pesa imetolewa. Tunaomba management ya Bungoma muangalie wafanyakazi wa Bungoma County. Head of Public Service, County Secretary, wewe umekuja mgeni, onyesha sasa kuchapa kazi na tutakuunga mkono. Tuko na interviews ambayo inafanyika na County Government of Bungoma, na hii ni ombi nataka niulize governor wetu Ken Makelo Lusaka, hiyo interview, kwa sababu watu wengi wamefanya chief officers application na tumekuwa na shortlisted. Naomba kwa hiyo watu sita tuwe na chief officer persons with disability. Hiyo ni katiba ndio.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao kutoka kaunti ya Bungoma, langu jina ni Alex Wekesa.